Welcome once again to session number 3 in patient care 3A. Why 3A? Because this session is too long. I've tried to make it into a simpler way so as you can understand and you cannot become too weak to understand it. So the session is take and interpret vital signs, temperature, respiration, and the pulse. Here are our learning objectives. Explain vital or cardinal signs, temperature, respiration, and the pulse, and the other relative terms, especially specific vital signs. Identify appropriate times for assessing vital signs. Describe factors that are affecting the respective vital sign. Identify sites used to assess vital signs. Describe procedure of assessing and interpreting each individual vital sign. Describe appropriate intervention for alternation in body temperature, body pressure, pulse, and respiration. Describe common altered breathing pattern and sound. Explain vital or cardinal signs, temperature, respiration, and pulse, and the other related terms to specific vital sign. Perform procedure for taking vital sign and interpret vital sign. Definition of term. Vital or cardinal sign are body temperature, pulse, respiration, blood pressure, and pain that indicate how effectively the body is carrying out the essential activity of life. When the term called vital, vital means very important, especially that carry essential activities of life. That is why we call it vital or cardinal sign. Hizi ni viashiria ambavyo mtu akivipata au vikiwa tofauti na mwenendo wake wa kawaida, basi vinaashiria hali ya maisha haiko vizuri. Kwa mfano temperature ambayo ni joto, tuna pulse ambayo ni mapigo ya moyo, mwenendo wa mapigo ya moyo kwenye mishipa ya damu, upumuaji, blood pressure ni mapigo ya moyo, jinsi gani msukumo wa damu unavyoenda, na maumivu. Hayo yakibadilika, basi inaonyesha huyu binadamu ana matatizo, ndio maana tunaita vital sign. Sasa hii ilikuwa ni neno vital, lakini vital sign are governed by the body's vital organ such as brain, heart and lung. Kwa nini tumeita vital sign? Tumeita vital sign kwa sababu kuna vital organ, ni viungo vya mwili ambavyo ni nyeti. Hivi ndio viungo nyeti, sio viungo unavyovijua wewe. Viungo nyeti mfano brain, heart and lung. If the brain is damaged, there will be no any function of the body. If the heart does not work, the body itself will not perform the normal work. If the lung have got a defect, there will be no oxygen in the body, no supply of oxygenated blood, as the end is a cell death or cell injury. Any serious illness or any failure of body organ to function adequately will be evident through change in the vital sign. Kwa hiyo tutajuaje kwamba huu mwili haufanyi kazi vizuri au huyu mtu ana matatizo? Pindi tutakapokuja kuona hizi vital sign zetu zimebadilika. Mfano, mtu joto limekuwa kubwa sana au dogo, pulse rate zake zimepungua au zimeongezeka, kiwango cha upumuaji wake hakiendi vizuri, pressure iko chini au juu, ndio tutagundua kwamba huyu mtu ana tatizo la kiafya. We are starting with the definition of temperature. A temperature is a state of hotness or coldness of substance as measured by thermometer. Ni kitendo cha hali ya baridi zaidi au ya ujoto zaidi, hali ya joto likiwa kwa juu au kwa chini zaidi, hii tunaita temperature. Body temperature.
The measure of warmth or coldness of the body resulting from body metabolism. This is when the body become warm or cold due to body metabolism. There are some metabolism, if increased, the temperature of the body or the attitude or the condition of the body become warm. Or when the metabolism activity decreased, the body become cold. So difference between temperature and the body temperature. Temperature is a hotness. Hii ni ile hali na hichi ni kipimo ambacho kinapatikana kwenye mwili wa binadamu. It is balance between heat production and heat loss and is measured in heat unit called degree. Kwa kipimo cha temperature kina called degree, degrees of centigrade. For example, 37 degree of centigrade. That is called the unity. Core temperature. Core temperature is the temperature of the deep tissues of the body such as the abdominal cavity and pelvic cavity and remain relatively constant, 37 degrees centigrade. Core temperature ni ile joto ambayo tunalipima ndani kabisa kwenye tissue kwa ndani, eh? Such as abdominal cavity, umemfungua mtu kwenye tumbo, au pelvic cavity kwa ndani kabisa pale. Hii ndio inaitwa core temperature. Surface temperature, the temperature of the skin, the subcutaneous tissue and fat. It falls into response to the environment. Tunaona kabisa fat kazi yake ni storage of energy. Ndio joto surface temperature inapimwa kwenye skin kwa juu kabisa. Hii ni tofauti na core temperature. Another term is called the respiration. Respiration. The process of breathing in, inhaling air into the lungs and breathing out, exhaling air from the lung. This process enables the body to obtain oxygen and get rid of carbon dioxide. Kitendo cha kuingiza hewa ndani safi ambayo ni oxygen na kutoa hewa nje ambayo ni carbon dioxide kinaitwa respiration. But what is external respiration and what is internal respiration? External respiration, the interchange of gases between blood flowing through the lung and the atmosphere. Hiyo inaitwa external respiration. Ni ile mbadiliko wa hewa kutoka kwenye mazingira unavuta kuingia ndani na ile carbon dioxide inatoka nje, hiyo kwa kupitia mapafu, hiyo inaitwa external respiration. But we have internal respiration. Internal respiration, this is the interchange of gases between blood stream and the tissue or over the body. Kwa hiyo kuna kipindi hii external expiration ndio inaanza ambapo mtu amevuta hewa ndani ambayo ni oxygenated. Ikifika mwisho kabisa huko kwenye alveoli kuna capillary ambazo zinaichukua oxygenated blood zinaipeleka kwenda kwenye moyo kuweza kusupply oxygen kwenda kwenye mwili mzima. Hiyo inaitwa internal respiration. In normal breathing, main muscle of respiration used are. Kwa hiyo kitu ambacho kinasaidia au mishipa ambayo inasaidia mtu kuweza kuvuta hewa, kutoa hewa nje na kuingiza ndani ni muscle moja inaitwa intercostal muscles and diaphragm. Diaphragm na intercostal muscle ndio vitu vinavyosaidia mtu kuweza kufanya ile hali ya kuvuta hewa ndani na kutoa hewa nje, inaitwa diaphragm na intercostal muscle. Although those are voluntary muscles, respiration is normally an automatic process which does not require conscious effort. Kwa hiyo anasema kwamba these are voluntary muscles. Hizi ni mishipa ambayo hata mimi naweza nikaamua kuvuta. Kwa mfano sasa hivi nikiamua kuvuta, ninaweza kuvuta hewa ndani, naweza nikatoa hewa nje. Nimeamua. Hichi kinachosababisha niamue ni voluntary muscles.
Lakini respiration itself hata unapokuwa umelala huwa inaendelea. Kwa mfano oxygenated blood inatoka kwenye capillary inaingia kwenye blood streams kwenda kwenye moyo. Hii inaitwa automatic process ambayo inatokea bila wewe mwenyewe kutaka. Deep respiration and shallow respiration. Previously we saw external respiration and internal respiration. There is another terminology called the deep respiration and shallow respiration. Deep respiration are those in which large amount of air inhaled and exhaled inflating most of the lung. Ni kile kitendo cha kuvuta hewa nyingi sana inaingia ndani au kuitoa. Unavuta ndani na unatoa kwa nguvu, inaitwa a deep respiration. Lakini shallow respiration are those which they involve the exchange of a small amount of air and often minimal use of lung tissue. Kwa hiyo ni kile kitendo hewa inaingia kwa kiwango kidogo, huyu mtu nakuta hata mpaka atumie oxygen na inasababisha tissue zipate matatizo. Baada ya kuangalia terminology used on this session, we are going to see another part in our learning objective called the characteristics of respiration. Characteristics of respiration. In normal respiration, a person breathes quietly, regularly and without effort. Kwa mtu anayepumua kawaida, anapumua pole pole bila sauti kujua kama anapumua, labda kama amefanya exercise au ameamua mwenyewe. Lakini kwa kawaida kabisa mtu anapumua quietly, regularly na kwa mpangilio mzuri bila kutumia effort. Ukiona mtu anapumua haraka haraka juu juu na anatumia effort nyingi kupata hewa, basi ujue huyo mtu ana tatizo. The observation made include. Sasa tunapoenda kuangalia characteristics za respiration, tumeanza na vital sign inayoitwa respiration. Characteristics namba 1, tutaangalia rate. Rate, mtu akisema rate is something over time. Anapumua huyu mara ngapi kwa dakika? Rhythm, anapumua kwa mwenendo upi? Rhythm. The character of respiration, na hiyo sauti ambayo inatoka hapo inakuwaje? Kwa kawaida rhythm inatakiwa inaenda juu inashuka chini, lakini mtu ukiona inaenda haraka haraka sana kutakuwa kuna shida. And the character of respiration. We start with a rate. Respiration rate. The average normal range of respiration rate iko kutokana na makundi yafuatayo ya binadamu. So we have new infant. Infant is 60 breathing per minute. Mtoto yule aliyezaliwa ana siku chache anapumua mara 60 kwa dakika. Anapumua mara 60 kwa dakika. Lakini umri unapozidi kuongezeka, kiwango cha upumuaji kinazidi kuwa kidogo. Kwa mfano, children between 2 up to 5 years. Mtoto akishafikisha miaka 2 mpaka 5 tunamuita children. Child. A child is breathing 40 breathing per minute. As I said that a rate means something per minute. Ule mwenendo wa upumuaji wake, kifua kuongezeka, kushuka chini, kwenda juu, kushuka chini, anapumua mara 40 kwa dakika. Ikiongezeka, ikipungua, basi mtoto atakuwa ana shida. Adult tunachukua kuanzia miaka 14, mtu ameshabalee huyu, mpaka 20. Kiwango cha upumuaji wake kinakuwa ni 14 mpaka 20. Mtu mzima huyu yeye ana kiwango cha upumuaji kuanzia 14 up to 20 breathing per minute. Up to 20 breathing per minute. Another characteristics of respiration.
Nikikuuliza explain characteristics of respiration, you are supposed to start with the rate, then you come to explain the rhythm of respiration. After rhythm, you come to the assessing the respiration and whatever. But here we have the rhythm of the respiration. Normal respiration should be rhythmic and evenly spaced. Mtu unapovuta hewa unatakiwa kuwa una space, unavuta alafu unatoa nje tena, unavuta ndani, unatoa nje. Lakini kama mtu atakuwa anavuta ha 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 ha, atakuwa ana tatizo. Au anavuta ha, anatulia, anavuta tena, hiyo itakuwa ni tatizo. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa rhythm must be with evenly spaced. We come to another thing which is called assessing respiration. Unapotaka kuangalia sasa mwenendo mzima wa upumuaji unakuwaje. Resting respiration should be assessed when client is relaxed because exercise affect respiration and increase the rate and depth. Mtu anatakiwa ametulia, asije mgonjwa amekuja haraka haraka hapo unaanza kumwambia mtu amekuwa anakimbia, unapima respiration, no. Mtu ametoka mchaka mchaka, ameona apitie hospitali, unaanza kumpima respiration rate, unamwacha relax, akiwa calm, ametulia, amekunywa na maji, akisoma gazeti, ametulia pale, unaanza kucount respiration rate. Because when you are doing exercise, the rate and the depth of respiration will be more than when you are at calm situation. Respiration may also be assessed after exercises to identify the client's tolerance to activity. Lakini kuna kipindi huyu mgonjwa unataka uangalie, je, huyu mtu anaweza kuhimili kazi kwa kiwango gani? Unaweza ukamwambia apande ngazi alafu uangalie anavyohema. Au unaweza ukamwambia kimbia hapa mpaka umbali fulani kidogo, alafu uangalie anavyohema, umbali mdogo tu. Kwa hiyo kuna watu wengine utale bonge la mtu akipanda ngazi tatu mbili anahema kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukajua huyu mtu hawezi kutolerate activity. Before assessing the client's respiration, the healthcare provider should be aware of the following. Kabla haujaanza kuangalia kiwango cha upumuaji wa mgonjwa, lazima ujue vifuatavyo. The client normal breathing pattern. The client's normal breathing pattern. Lazima ujue mgonjwa anapumuaje kwa kawaida, anakuwaje. The influence of the client health problem on respiration. Je, huyu mgonjwa wetu ana shida gani ambayo inaweza ikamsababisha asipumue vizuri? Usije unataka utafute normal breathing ya mtu lakini mtu anaumwa ugonjwa wa moyo. Mtu ana tatizo ambalo huwa linamsumbua. The relationship of the client's respiration to the cardiovascular function. Kwa hiyo uhusiano kati ya upumuaji wake na mfumo mzima wa mzunguko wa damu uko vipi? Kwa hiyo lazima ujue kwamba normal breathing ikoje, na ujue influence of client health problem na relationship of the client. Hii health problem inaweza ikawa hata mtu ana fluctuation, ana msongo wa mawazo, ana woga, lazima ujue kabla ya kufanya respiration assessment. That was called the respiration. Now we come to another part which is called a pulse. Before going to the pulse, let us see the respiration, how the characteristics of respiration are by using the following video. This is the animation of the lungs of human. And here are how normal breathing of the person. Unapumua, you exhale, you inhale. Exhale. And unapokuwa unavuta hewa ndani, mapafu yanatanuka kwenda nje. Unapokuwa unatoa hewa nje, mapafu yanarudi ndani. Kwa hiyo kitendo Cha kuvuta hewa ndani kinaitwa inhale, alafu kitendo cha kutoa hewa ndani kwenda nje kinaitwa exhalation. Kwa hiyo normal breathing inakuwa hivyo. Kwa unapoanza kuhesabu breathing per minute unaanza kuhesabu 1, 2, 3. Unahesabu kulingana na jinsi unaangalia kifua kinavyotanuka kwenda nje na kinavyorudi ndani. 1, 2, 3, unaangalia hivyo. Na tuliangalia mwanzo kwamba muscle ambazo zinasaidia ni intercostal muscle ambazo zinakuwa hapa pembeni kati ya ribs na ribs, na hii diaphragm inasaidia kupush up hizi lungs ili mtu aweze kupumua vizuri. Sasa tuendelee na session. We are proceeding with the pulse. We have already seen the respiration. Now we come to another vital part which is called the pulse. A pulse is a wave of blood created by contraction of left ventricle of the heart. Anatomy makes things easy. When I say is a wave of blood created by contraction of the left ventricle of the heart. Tunajua kabisa moyo una chemba nne. Kuna right ventricle, we have left, we have upper and lower, and so on. But when I talk about left ventricle, left ventricle is more muscular na ndio inayotoa damu kutoka kwenye moyo kwenda sehemu zingine za mwili. Sasa inapo pump damu kwenda sehemu zingine za mwili inakuwa ina wave like motion of the blood, na hizo wave zinakuwa zina pump toward the wall of blood vessel. Kwa hiyo zinakuwa zina pump kwenda kwenye wall za blood vessel. Ukishika utasikia damu ile ikiwa inapita kwa wave fulani ukikandamiza kwenye mshipa husika. Kwa hiyo hiyo inaitwa a pulse. Is a wave of blood created by contraction of the left ventricle of the heart. Generally, the pulse wave represents the stroke volume output. Anasema generally the pulse wave represents the stroke volume output. Kwa anasema hiyo wave ambayo inakuwa inapita damu ambayo inayotoka kwenye mwili ndio inaitwa stroke volume output, and the amount of blood that enters the arteries with each ventricle contraction. Kwa hiyo ndio inaitwa stroke volume ya damu ambayo inaingia kila artery. Artery kumbuka, ndio inatoa damu kupeleka sehemu mbalimbali za mwili kutoka kwenye moyo. The average normal pulse of adult person is 72 beat per minute. Kwa hiyo kiwango cha pulse ya kawaida ya binadamu ni 72, ambayo ya mtu mzima is 72 beat per minute. Hii tunaangalia zile wave ambazo zinapita kwenye arteries za binadamu. We have the terminology in pulse. And first is called the peripheral pulse, apical pulse, and the bradycardia. Peripheral pulse is a pulse located away from the heart, for example in foot, wrist or neck. Kwa ni zile pulse ambazo tunaweza tukaziona mbali na moyo, kwa mfano kwenye miguu hapa, kwenye wrist hapa karibia na kwenye radial na ulna hapa zinapopatikana, na kwenye shingo. Or apical pulse, the central pulse that is located at the apex of the heart. Kwa hiyo kuna mapigo ya moyo nani, hizi wave za damu ambazo zinasukuma kutoka kwenye moyo unaweza ukazisikia pia kwenye moyo wenyewe ambao kwenye apex of the heart, huku chini kabisa panaitwa kwenye chemba ya moyo. Bradycardia. What is a bradycardia? Bradycardia is a term used to describe unusual slow pulse rate. Sasa Tulivyoangalia kwamba normal pulse rate ya binadamu ni 72, 72 beat per minute. If it is increased, it means there is a problem. If it is decreased, it is a problem. So if one is a blood pulse, it is decreased, it is called a bradycardia. Used to describe unusual slow pulse rate. The heartbeat under 60 times per minute. Ikiwa inapiga mapigo ya moyo yanapiga kwenye mishipa, ukiwa unasikia kwa chini ya mara 60 kwa dakika, hiyo inaitwa bradycardia. Condition associated with bradycardia. Ni vitu gani sasa vinasababisha kuwepo na kitu kinaitwa bradycardia? Condition associated with bradycardia include, kwa nini mpaka mtu usikie mapigo ya moyo yameshuka? Kwa hiyo unapopiga mtu mapigo ya moyo ukakuta pulse rate zake ziko chini, lazima uhisi anaweza kuwa na vitu vifuatavyo. First is called decreased metabolic rate as in myxedema. Kwa hiyo kunawezekana hata kiwango cha ufanyaji kazi kwa mwili kimekuwa kiko chini, eh? Uzalishaji wa homoni huko umepungua. Kwa mfano kwenye condition inaitwa myxedema au inaitwa hypothyroidism. Hypothyroidism hii ni disorder ambayo inasababisha uzalishaji wa homoni unakuwa uko chini. Tutaiona huko mbele, siwezi kuizungumzia sana. Tutaangalia huko mbele ikifika kusoma ni somo la pathology, hypothyroidism. Another thing is called heart block. Kwa hiyo moyo unaweza kuwa upo una shida sehemu fulani, mwisho wa siku mapigo ya moyo haupampu vizuri damu yake, kwa hiyo unapungua, inaitwa bradycardia. Digitalis poison, unaweza mtu akawa amepewa sumu, mara kwa mara heartbeat zake zinakuwa ziko chini. Head injury affecting the brain, mtu amepata ajali na ubongo umepata tatizo, unaweza kukuta kiwango chake cha mapigo ya moyo kinapungua, heartbeat zinapungua. So those are the factors, condition ambazo zinaweza zikarelate. Kwa ukipewa swali, for example, heart block is an example of bradycardia, tachycardia, respiration rate, acceleration or whatever. Unaweza ukasema kwamba hii ni condition ambayo mtu inaweza ikasababisha mtu apate bradycardia. Kuna kitu kingine kinaitwa tachy, blood unapungua, tachycardia unaongeza juu. Ukitaka kutofautisha haya vitu kati ya bradycardia na tachycardia, bradycardia unaweza ukaangalia, this is called B bradycardia. B tunasema ni ndogo, kwa hiyo this term is used to describe unusual slow, inakuwa slow, B inakuwa iko chini. Lakini when we say tachycardia, T ni kubwa zaidi ya B, kwa hiyo inamaanisha increased. Tachycardia is a term used to describe fast heartbeat over 100 times per minute in adult. Sasa tuliona normal pulse rate ilikuwa ni 72 kwa mtu mzima. Sasa hii ikiongezeka zaidi ikafika zaidi ya 100 per minute, inaitwa tachycardia. There is a condition which can result to tachycardia. Tachycardia can be observed in the following condition. First is a patient with pyrexia, temperature rise. Mtu kama joto limepanda juu, anaweza akawa na mapigo yake ya moyo yanaenda haraka. Increased metabolism as thyrotoxicosis. Kwa hiyo kazi za mwili zikiongezeka, kwa mfano hormone inakuwa released sana, excess production of thyroid hormone. Kule tuliona inakuwa decreased production of thyroid hormone na decrease pia pulse rate. But now here we see when is the increased metabolism or hyperthyroidism, excess production of thyroid hormone, tunaona pulse rate au heartbeat zinaweza zikaongezeka. Hemorrhage, anemia and shock.
Hemorrhage, mtu amekatika mguu, damu inavuja. Damu ikiwa inavuja ikipungua, mapigo ya moyo yanaongezeka kwa sababu moyo unakosa, unakuwa hausukumi, hauna nguvu, hauna kitu kizito ambacho inataka kisukume. Angalia gari likiwa limebeba mzigo mzito, lori likiwa limebeba mzigo mzito litatembea taratibu sana, lakini mzigo likiwa lina spidi kubwa, kwa hiyo utaona spidi imeandikwa 120, lakini gari likiwa halina mzigo, likiwa linatembea spidi 120, utakuta ile ambayo halina mzigo linakimbia sana. Ndio maana hapo nasema tachycardia. Hemorrhage maana unapunguza mzigo, au anemia umepunguza mzigo, shock umepungukiwa maji, basi mapigo ya moyo yatakuwa yanaenda kwa kasi. Na tutaona kuna condition ambazo zinasababisha mtu ukipata shock mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, lakini blood pressure inapungua. So that is a condition which can result to tachycardia. Failing heart muscle, failing heart muscle. Heart muscle zikifail, unaweza ukakuta mapigo ya moyo yanakuwa kwa kasi zaidi. Nervousness, matatizo ya kwenye mishipa ya fahamu. Certain drug, example atropine. Kuna dawa zingine ukinywa mapigo ya moyo yanakimbia kwa kasi zaidi. Wengine wanasema wakitumia dawa hata erythromycin, au kuna wengine wakitumia doxycycline, anakwambia anasikia mapigo ya moyo yanakimbia, anasikia kila kitu kinakuwa kinavurugika. Ni drugs interaction inaweza ikasababisha mapigo ya moyo yaende haraka. Na sio dawa zote, dawa zingine zinamsedate mtu anapungua, mapigo ya moyo yanapungua. Kwa hiyo ukiambiwa condition ambazo zinasababisha tachycardia, unaweza ukasema patient with pyrexia, increased metabolism, hemorrhage, anemia and shock, failing heart muscle and nervousness in certain drugs. So you are supposed to understand those conditions. Tutaendelea kuziona zaidi tunapofika mwaka wa pili, mwaka wa tatu, tutaangalia kimoja kimoja kinakuwaje. Component of vital or cardinal sign. Tumeshaangalia tulikotoka, tuangalie tulikotoka na tuone tunapokwenda. Tuliangalia definition of terms, tukaangalia hizo terms, tukaanza na respiration, tukaangalia characteristics za respiration zikoje, tumeangalia rhythm of respiration, assessing respiration tumeangalia, tumemaliza, tukaja kwenye pulse, tukaangalia tachycardia na bradycardia. Now we are going to another part which is called the component of vital or cardinal sign. Component of vital or cardinal sign. Vital or cardinal sign are characterized by the following components. Huyu kutaka kujua vital sign, ukiambiwa nichukulie vital sign kwa huyo mgonjwa, lazima uangalie body temperature, uangalie pulse rate, uzihesabu ziko ngapi, respiratory rate, blood pressure, pain. Recently added a component of cardinal sign. Hii pain imeongezwa kwa sasa hivi, lakini mara kwa mara tunaangalia blood pulse rate, respiration na blood pressure. Okay, here are the normal range of vital sign by age. Utaziona hizo range zake kwa mtu. Kwa mfano temperature ambayo imepimwa ya kawaida kwa binadamu mkubwa ni 37. Ikizidi hapo unaweza ukahisi mtu ana homa au ana nini, au ikipungua unaweza ukajua ana shida gani. Sana sana temperature tunaweza tukapima kwa watu wote. Pulse rate kwenye newborn mtoto akizaliwa au ukiwa unampima akiwa tumboni unaweza kuona pulse rate zake zinakuwa kubwa. Lakini mara kwa mara pulse rate tunapima kwa watu wazima. Adult inaanzia 60 mpaka 100. Ikizidi 100 inaitwa tachycardia, ikiwa chini ya 60 inaitwa bradycardia. Okay. Respiration average and range zake.
Respiratory rate mara kwa mara tunaangalia adult. Adult is about 14 up 20, 12 up 20. This is the average. You are at least na range kwenye 16. Kwa mtu akiwa na respiratory zaidi ya hapo au pungufu hapo, tutaangalia atakuwa na shida gani. Blood pressure, normal blood pressure tunaangalia sana sana adult ni 120 kwa 80. Hii inaitwa, tutaangalia inaitwa systolic na inaitwa diastolic blood pressure. Kwa wazee sasa, blood pressure mara kwa mara increase diastolic. Unaweza kukuta ya chini iko juu na mtu pressure yake iko kawaida. Hapa kwenye blood pressure jamani, unaweza kukuta mtu ana blood pressure ya 110 kwa 70 na ni normal. Sasa wanawake wanakuwa na blood pressure ya chini sana. Na hiyo utajua kama ni normal kama utakuwa unamchukua mara kwa mara. Anakuja leo unamchukua, na baada muda fulani anamchukua, unakuta iko 110, akiwa mzima inakuwa hivyo hivyo, unamchukua. Siku akiugua akiwa ana 140 na kitu, unaweza kusema huyu pressure yake imeshakuwa kubwa. Lakini hii ni range, sio lazima upime hapa. Lakini pressure ikifika 140 kwa 90 na zaidi, tunasema huyu mtu anaweza kawa ana blood pressure. Tutaenda kuangalia kwenye kipengele cha blood pressure. Time for assessing vital sign. Wakati gani tunaangalia vital sign? On admission in order to obtain baseline data. Mwanzo tu pale mgonjwa anapokuja lazima umchukue vital sign. When a client has a change in health status or reports symptoms such as chest pain, feeling hot or faint. Mgonjwa amezimia, anasikia joto au kifua kinamuuma, lazima uchukue vital sign zote. Before and after surgery or invasive procedure, kabla ya kumfanyia procedure yoyote ambayo unahitaji labda kufungua au kumchana au kufanya surgical procedure, lazima upime blood pressure kabla kumpeleka theater. Lazima upime blood pressure, pulse rate, kila kitu ujue kikoje, ili kitakapoanza kupungua au kuongezeka uweze kutake precaution. Before and or after administration of medication that could affect respiration, respiratory or cardiovascular system, for example, before giving a digitalis preparation, before or after administration of medication that could affect. Sasa kuna dawa ambazo ukimpa mtu inaongeza pressure au inapandisha pressure au inabadilisha mapigo ya moyo au inaongeza joto au inapunguza joto. Kwa hiyo lazima tumpime. Mtu tumekuta ana temperature ya 40, tumepima, tutampa dawa. Baada ya muda tutakuja kupima, tutakuta limefika, tumempa paracetamol let's say, limeshuka limekuwa labda 37, tutasema it is okay. Au kwenye cardiovascular, kwenye respiratory au cardiovascular system, kwenye mtu ana tatizo labda ana pressure iko juu, pressure umempima mtu 200, ukampa dawa ya kushusha pressure, labda umempa nifedipine, umemwambia aweke chini ya ulimi. Baada ya muda unakuja kucheki unakuta iko labda 130 kwa ngapi, basi unaweza ukamwambia aendelee na matibabu mengine. Kwa hiyo before and giving digitalis preparation. Before and after ambulation a patient who has been on bed rest. Before and after ambulation a patient who has been on bed rest. Kabla na baada ya mgonjwa kufanyiwa operation. Kwa mfano, mgonjwa amefanyiwa operation, amelazwa, amekosa fahamu, fahamu zimemrudia. Kwa hiyo kabla ya kupoteza fahamu, wakati mgonjwa akiwa hana fahamu, pressure yake au vital signs zake zilikuwaje? Na baada ya hapo anapoanza labda kutembea na nyanyuka, amekuwa aware, kuicheki vital sign. Factors that affecting respective vital sign. Sasa tunakuja kuangalia, je, ni vitu gani ambavyo vikifanyika hizo vital signs zinabadilika au visipofanyika kwa kuongezeka au kupungua vina affect hizo vital sign. Factor affecting body temperature. We start with the factors that affect body temperature. Body temperature. Age.
The first is age. An infant and older people are at risk of hypothermia, temperature below 36. Ukiambiwa mtu ana hypothermia, maana yake joto lake liko chini ya 36. Na kwenye umri watoto wadogo sana, ndio maana mtoto akizaliwa unatakiwa unamcover. Mtoto mdogo anatakiwa akae amecover na blanketi, usiseme anasikia joto. Hata kama wewe una sweat, lakini mtoto unatakiwa umcover. Na older people pia nao wanakuwa na shida ya kupungua joto for a variety of reasons such as inadequate diet. Kwa nini sasa wanasema wako kwenye hali ya hatarishi ya kupungua joto? Mtu hapate diet ya kutosha. Kumbuka mtoto mchanga huwezi kumlisha nyama akapata labda mafuta. Mafuta atayapata kwa maziwa tu, tofauti na mtu mwingine. Loss of subcutaneous fat, lack of activity. Mtoto mdogo hana activity kama sisi. Si kidogo umepiga simu, umefanya nini, umetembea, umefanya nini, joto kwa hiyo linakuwa generated. Lack of activity, reduced thermoregulatory efficiency. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa thermoregulatory ambacho kina control hii temperature ikaa katika normal position. Kwa hiyo inakuwa iko reduced kwa mtu akiwa mtoto na akianza kuwa mtu mzima amezeeka. Diurnal variation. Diurnal variation. Kwa hiyo vipindi na vipindi na vyenyewe vina affect temperature. Body temperature normally changes through the day, varying as such as 1 degree between early morning and the later afternoon. Kwa hiyo kuna 1 degree centigrade huwa inapungua ukiangalia mchana na asubuhi kuna utofauti. Kuna mtu ukimchukua joto asubuhi unaweza ukakuta liko tofauti na ukimchukua mchana. The point of highest body temperature is usually reached between 2 p.m. and midnight, and the lowest point is reached during sleeping. Kwa hiyo mida ya mchana na usiku kuanzia 2 p.m., no, 8 p.m. and midnight, na usiku pale katikati joto huwaga linakuwa liko juu sana. Ukianzia ile saa 2 usiku mpaka mida usiku saa 8, saa 8 huko saa 6 joto inakuwa juu. Alafu ikifika lowest point reached during sleep between, ikifika saa 10 mpaka saa 12 joto la mwili linakuwa liko chini, linakuwa chini kwa 1 degree of centigrade. When doing exercise, hard work or strenuous exercise can increase body temperature high as 38.3 or to 40 degrees centigrade measured recurrent. Kwa mtu akitoka kufanya tu mazoezi kwa mpima joto unaweza kukuta liko 40 au 38.3. Unakuta iko 38.3. Another thing which can affect body temperature is called the hormone. Is called the hormone. Hormone affect body temperature. Women experience more hormone fluctuations than men. Wanawake mnajua wana mabadiliko yao kuliko wanaume. Progesterone secretion during ovulation raises body temperature about 0.3 to 0.6 temperature. Jamani, sisi kuna wakati tunasoma, kuna mtu alikuwa anawapa mikono wanawake. Akiwapa mkono anakwambia huyu yuko kwenye siku zake. Kwa hiyo ukipewa pewa mkono na daktari, uwe makini, anaweza akakudiagnose. Okay. Progesterone. Mtu akiwa kwenye siku zake, progesterone secretion inakuwepo ambapo inasababisha joto la mwili linakuwa liko juu tofauti na mwanamume. Stress. Stimulation of sympathetic nervous system increases production of epinephrine and norepinephrine, thereby increasing metabolic activities and heart and heat production. Jamani, ukiwa una stress, yeah, kuna stimulation ambao kuna ukisoma kwenye nervous system kuna sympathetic and parasympathetic action.
Kuna matendo yale ya hiari na yasiyo ya hiari, lakini ukiwa kwenye stress kunakuwa kuna production of epinephrine ambayo hiyo epinephrine inasababisha increase body activity. Kwa hiyo inaenda kuchochea body activities zifanye kazi haraka ili overcome stress. Mtu amekushtua, mapigo ya moyo yanaongezeka, chakula kinaanza kusagwa kwa haraka, hizi muscles zinaanza kuwa active, zinapishana, joto linaongezeka. Kwa hiyo jamani, mtu ukiwa na stress unaweza ukajikuta joto limepanda. Mtu anasubiria majibu pale ya HIV, dokta anafika anamwambia huwa unafanya mazoezi, na akizingatia jana alitoka kulala na mtu fulani huko baa au wiki iliyopita. Sasa unaweza kukuta mtu anaanza hadi kupata jasho kusubiria matokeo. Hiyo ni sympathetic nerve imeenda kutrigger epinephrine ikasababisha metabolic activity. Mtu sometimes unaweza ukaona hata anatetemeka. So that is called stress. Environment. Extreme environmental temperature can affect personal temperature regulatory system. Ukiwa una mazingira yenye joto, kunakuwa kuna thermoregulator ya kwenye mwili inaanza kuchange kulingana na mazingira. If the temperature is assessed in very warm room and the body temperature cannot be modified by convection, conduction, radiation, the temperature will be elevated. Kwa mfano, joto tunategemea mtu ukipata joto unaweza ukalose joto by convection au conduction, ukijiegamiza kwenye kitu ambacho cha baridi, joto linaweza lika lose ukapata regulation ya joto, au radiation ukaanza kutoa jasho, joto linaweza likaanza kupungua. Lakini kama hivi vitu havipo na upo kwenye mazingira ya joto, basi the temperature will be elevated. If the client has been in extreme cold weather without suitable clothing, the body temperature can be low. Upo kwenye barafu, uko nje usiku kwenye baridi, hauna coat, hauna nguo za kukava, basi joto lako la mwili litakuwa chini. Okay, so that was called the factor which affecting temperature. Before we go in further, let us see different vital signs sites. Different vital sign sites. Okay, so we are proceeding with the factors which increase respiratory rate. Sababu ambazo zinasababisha kiwango cha upumuaji kiwe kikubwa ni exercise, because we have the body need more oxygen, so respiratory rate will be high. State of excitement, umepata kitu ambacho kinaweza kikakuchanganya, unaanza kuhema haraka, au mtu amekwambia bwana umejishindia bilioni 2, una mapigo ya moyo yanaenda juu, you feel wow nini, you can't tolerate that situation, so the respiratory rate can be high. Fear, someone can mtu anaweza akakushtua au mwenyewe ukawa unaogopa, unahisi itakuwaje. Fikiria upo kwenye mtihani, umetulia pale, ndio unaona msimamizi anaingia na mitihani, kama unaogopa, tukipima respiratory rate unakuta iko juu. Worry and anger, au una hasira, unapiga mtu mpaka unahema juu juu, au disease state, au wakati mwingine ukiwa unaumwa. Factor which decrease respiratory rate, sababu ambazo zinasababisha kiwango cha upumuaji kiwe chini. Sleeping, umelala basi utakuwa unapumua polepole. Resting, umetulia, umepumzika, huna kazi yoyote, kiwango cha nani kitakuwa kiko chini. In a state of fatigue, ukiwa umechoka kabisa, umetulia, una nguvu, basi hata upumuaji wako unakuwa uko chini. Having calm emotional states, umetulia kabisa, unafikiria pale, yani una mawazo ambayo yani yanakuburudisha kabisa, umetulia, respiratory rate inakuwa iko chini. Factors that affecting pulse rate, factor which increase pulse rate. Vitu ambavyo vinaweza kusababisha sasa Pulse rate ziwe juu. Tumeanza, tumeona temperature, tumekuja tumeangalia respiratory rate, now is a factor is affecting pulse rate. Most of factor ambazo zina affect respiratory rate na pulse rate pia. Exercise, mapigo ya moyo yataenda kasi, state of excitement, fear, worry, anger, mapigo ya moyo yataenda kasi, decrease disease state au kama unaumwa. Factor which decrease pulse rate, vitu ambacho kama vinapunguza mapigo ya moyo vile vile sleeping, resting in state of fatigue, having calm emotion. Kwa mfano hapa NB, factors that affect pulse rate are the same as those that increase respiratory rate. Now here are site for checking body temperature and the pulse. Sehemu gani tunachukua joto? Tunaweza tukachukua kwenye mdomo. Utamwambia mgonjwa thermometer yako ikiwa iko cleaned, iko sterile, unamwambia achame ulimi, anyanyue kwa juu huku, alafu unaidumkiza chini ya ulimi. Place the bulb on either side of the frenulum, kwa chini huku kabisa. Axillary tunaweka kwenye kwapa jamani, kama hivyo, au kwa mtoto unamshikilia, unamsupport hapo, utamwambia afunge mkono. Part the axillary dry is very moist. Kwa hiyo kwa mfano mgonjwa unamwelezea unataka kufanya nini, una swab na alcohol swab thermometer yako, ukimaliza una swab na unatafuta alcohol swab unafuta vizuri, ukimaliza unamfuta kwa hapa, unahakikisha liko dry. Kama liko dry hamna haja ya kufanya hivyo, lakini kama liko dry basi unahakikisha likiwa liko dry, maana yake halina mvuke. Kama halina mvuke, basi unaweka thermometer yako hapo, alafu una place the bulb in the center of the axilla, katikati kabisa hapo, tunamwambia afunge. Ukimaliza una swab tena hii thermometer, ndio unakuwa umemaliza kupima temperature. Rectal tunaweka huku kwenye anus, eh? Kwenye anus pia tunaweza tukatake temperature kwenye anus. Apply clean glove, instruct the client to take slow deep breath during insertion, lubricate the thermometer. Tunamwambia avute hewa kidogo wakati unataka kuchomeka thermometer. Unahakikisha thermometer umeifuta na alcohol swab vizuri, haina infection yoyote. Alafu unapaka lubricant. Lubricant ni vilainishi ambavyo vinaweza kikapenya kwenye anus. Never force the thermometer if resistance is felt. Kwa hiyo unapoingiza thermometer ukiona kuna ugumu wowote usijaribu kusukuma. Unaweza ukakuta kuna kinyesi, wewe unasukuma ukapima joto la kwenye kinyesi, au unaweza ukakuta mgonjwa ana vivimbe vipo huku, wewe ukaforce ukavipuncture ukasababisha damu zikaanza kutoka. Insert a half of thermometer. Kwa hiyo ukiingiza usiingize thermometer yote jamani, unaingiza nusu ya thermometer. Baada ya dakika unatoa thermometer yako unapima joto. Ear pia tunaweza tukachukua joto kwenye masikio. Hata tukachukua joto kwenye masikio. Ear, pull the pinna slightly upward and backward while inserting tympanic thermometer. Hii inaitwa tympanic thermometer. Kwa hiyo una hii pinna unaivuta kwa juu afu unavuta pembeni unadumbukiza thermometer yako. Point the probe slightly anteriorly towards the ear drum. Kwa hiyo unaipeleka kabisa karibia na ngoma ya sikio, lakini hapa kunakuwa kuna mwisho ambao hii haiwezi kaingia ikaenda kutraumatize ngoma ya sikio. Insert the probe slowly using circular motion until snug. Kwa hiyo unaingiza polepole huku unaizungusha, unakuwa unazungusha zungusha, unazungusha zungusha huku unaingiza kwa ndani mpaka itakapogota. Ikigota basi hapo ndio mwisho na joto utalipata. Here are the sites for taking pulse. Here are the Site to check pulse. We have temporal, we have carotid, apical, femoral. Anaposema apical pulse is a pulse before age of 4, kabla hatujafikia mbavu ya nne. Hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, au kwenye fourth intercostal space. Apical pulse, apical pulse at the age of 4 to 6. Wakati mwingine unaweza ukaikuta hapa kulingana na maumbile ya mtu. We have popliteal, posterior tibial, dorsalis pedis. Hapa kuna huu mchoro ume generalize. Hapa juu kabisa tuna temporal, tuna carotid. Kwenye hapa kabisa hapa tuna brachial, tuna radial, radial iko hapa, tuna femoral hapa kwenye paja, popliteal hapa nyuma, tuna posterior tibia kwa mbele na dorsalis pedis iko hapa. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo unaweza ukacheki pulse rate. So let us demonstrate in the following video. Tunaweza kuangalia pulse rate.
Trying to get ahead
Ya kwanza inaitwa carotid pulse.
carotid
Inaitwa carotid pulse.
This is one
Kwenye carotid pulse inapatikana hapa anaposema katikati ya koo la hewa.
line, and
Ukishika hapo utaona nani,
that that's the sternocleidomastoid.
utashika hapo utaona hii koo la hewa, afu kuna sternocleidomastoid muscles iko hapo. Kwa katikati ya koo la hewa na sternocleidomastoid muscle uki compress hapa utasikia pulse rate, utazisikia. Hiyo inaitwa carotid pulse.
Alternatively, you can find the angle of the jaw and just feel the pulse when the the brachial
Hapo panaitwa kwenye carotid pulse. Another thing, another
pulse top
is brachial. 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 Haya ni majina yametokana na mishipa inayopatikana hapo. Kwa hiyo kwenye brachial utaangalia, ukiweka mkono wako hapa kuna kama kishimo fulani hapo, ukigusa hapo alafu unashika kwa nguvu, utaona, utasikia unashika hapo kwa nguvu. Ukifika hapa kuna mshipa upo hapa katikati, utakuwa unasikia hayo mapigo ya moyo, utasikia mapigo ya moyo maeneo hayo. Hiyo inaitwa radial pulse. Radial pulse utaipata hapa
We typically do not palpate the use as a bedside for nursing, but this is used in intensive care. Bedside massage this when they're beginning an Allen test. So you've probably taken your own pulse before. You just use two fingers, and it goes in between the groove here.
maeneo haya ukisqueeze kidogo hapa kuna mfupa hapa katikati, ndio unaweza ukasikia radio.
Light, gentle pressure, and you should be able to feel the pulse.
Radio ipo maeneo haya.
Find if you're having a hard time finding your pulses that if you were to hyperextend their wrist, it will bring the vessel closer to the surface, and you'll
Ukikunja mkono kwa hivi zaidi utaisikia vizuri.
it's a good activity to try on your own. Under light pressure, extend the wrist and see how that changes the pressure that you feel for each of those pulse forms. Moving to the lower extremities, we see the femoral artery, which we will not
Peripheral pulse ni hizi ambazo zinatoka away from the heart, maeneo ya huku mpaka huku miguu inaitwa peripheral pulse.
be demonstrating, the popliteal artery, which is behind the kneecap, and then the dorsalis, and then the dorsalis pedis and posterior tibialis, which we will focus on next. The dorsalis pedis pulse is the one that is on the top surface of your foot, at the arch.
Aya, dorsalis pulse
To locate the dorsalis pedis, start with your finger at the gap in between your two large toes. Draw a line straight up to the
katikati ya hivi vidole vikubwa, hichi cha kwanza na hichi cha pili, unaweza ukachora mstari mmoja.
arch of your foot. Plant your two fingers and then gently roll in or out. You may find that your patient's pulse will be on either side of that arch. Just to demonstrate it from the side, again, trace your finger up from the gap in the two toes, apply gentle pressure, and rock your fingers on either side of
Kwa upande huo ndio unaweza ukasikia mapigo ya moyo hapo.
When your patients are laying there and their feet are relaxed, you may find that it's easier to fold their
Hapo ndio unaweza ukaangalia pulse rate vizuri.
Tibialis, posterior means posterior, tibia. So the tibia is on the midline. So we're going to actually go to the side here to show you.
Sehemu nyingine ni hii hapa.
Here's the tibial malleolus. You want to be posterior to it. Put your finger right in there.
Baada ya hichi kifundo cha mguu, basi kwa chini yake hapa unaweza ukasikia pulse.
Okay. The pulse. So if he's looking for maybe I'm not having a rhythm. This is what I'm looking for. Number one is I'm looking to see, is my pulse regular or irregular?
Na pulse rate ukitaka kuzipresent huwa tuna present kwa rate tutahesabu, lakini kwenye rhythm tutaangalia either ziko regular, regular, regular au regular irregular au irregular irregular.
And then when I talk about assessing the pulse, points. Number one is
Nikisema regular regular, maana yake zinapoenda juu ziko sawa na zinaposhuka chini ziko sawa, kama hapa anavyojaribu kuonesha.
irregular. And I tend to like to palpate both of my patient's wrists at the same time, and I'm just palpating that part
Umeona hivyo anavyofanya, hiyo ndio inaitwa regular regular, yaani inavyoenda juu regular, inavyoshuka chini regular.
if the pulse is regular. So this is what I'm feeling. I'm mimicking feeling a pulse here. I'm not having a conversation.
Umeona hivyo anavyofanya fanya.
If this is what I'm palpating, this is a regular rhythm. If it were to be irregular, so instead of having this nice regular pattern, it's now interrupted
Umeona hapo, unaona inakuwa inaenda regular, alafu baadaye inakuwa interrupted na irregular, ndio tunasema regular irregular.
every once in a while with another funky beat. I want to know is it a regular irregular or just an irregular? So what are the differences? A regular irregular pattern has a predictability about it, meaning it will go lub, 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 a lub,
Anavyosema lab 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 ni regular, huwa inatakiwa ende lab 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 lab, ila ikipatikana lab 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 ni regular irregular.
lub, lub. You can predict that pattern over and over. An irregular irregular pattern is one that has no predictability. So you might have a lub, lub, a lub, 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 a lub, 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 lub. And so nothing, you can't predict what's going to happen next. Those are the two differences between regular versus irregular. The next thing I want to know is my breathing. Is it a
Hapo ndio alikuwa anamaanisha kusema tofauti kati ya regular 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 na regular irregular. Kwa hiyo siku tukiwa pamoja tutaangalia vizuri zaidi jinsi ya kupima kabisa. Kwa hiyo lakini unaweza ukawa peke yako ukajishika hizo sehemu zote ukaangalia, utaona pulse rate zinavyopatikana. Utaona pulse rate zinavyopatikana kabisa. Hizo ndio sehemu ambazo zinaweza tukapata hizo pulse rate zetu. Tunaweza tukashika hapa juu ya kichwa, hapa karibia na shingo kidogo, hapa kuna brachial, tuna hapa kwenye radial, kwenye femoral, kuna popliteal, kuna posterior tibia ambayo inakuwa hapa karibu na fundo la mguu hapa, na dorsalis pedis ambapo ni katikati ya hivi vidole viwili juu yake kidogo unaweza ukashika ukahisi mapigo ya moyo hapo. Appropriate intervention for alteration in body temperature. There are two primary alteration in body temperature. Kwenye joto, joto linabadilika kwa viwango viwili. Kuna pyrexia na hypothermia. Pyrexia ni joto linakuwa liko juu, hypothermia joto linakuwa liko chini. Anaposema pyrexia, this body temperature above the usual range. There are various terms used to describe pyrexia depending on the degree of temperature. Those include kuna hyperpyrexia. Hii pyrexia nasema this is the body temperature above usual range. Kwa hiyo ikiwa juu inaitwa pyrexia, lakini kuna degree, mtu anaweza akasema sasa degree, anasema akisema afebrile, this indicates the person has no fever. The patient is afebrile, hana homa. The indicate the person has fever. Fever ukipima joto likiwa zaidi ya 38.5. This is more important.
Jamani, mtu akiwa na joto la above 38.5 anakuwa iko febrile, ni febrile indication of fever. Hyperpyrexia, this is a very high fever, ikiwa 41 and above tunasema mtu ana hyperpyrexia. Clinical signs of fever. Hizi ni alama ambazo unaweza ukajua kwamba huyu mtu ana homa au hana. Malaise, headache, general headache and pain. Anakuwa na mwili umechoka, kichwa kinamuuma na maumivu kwa ujumla. Hot and dry skin. Unaweza ukamgusa hata kwenye ngozi ukakuta imekauka, dry mouth, tongue and teeth. Anakuwa na mdomo umekauka, anakuwa na kiu na pia ana hot skin. Loss of appetite, hana hamu ya kula, nausea and sometimes vomiting. Joto likiwa juu au mtu ana homa, wakati mwingine anatapika, ana kichefuchefu, decrease urine output, mkojo hautoki wa kutosha. Mid to severe dehydration, anaweza akapungukiwa kabisa maji. Occasionally delirium and insomnia, anaweza kupata matatizo pia kwenye ubongo wake. Convulsion, akiwa mtoto mdogo sasa, akiwa na high fever au ana fever ikiwa juu, anaweza akaanza kupata degedege. Increased pulse and respiration rate, pia mapigo ya moyo na upumuaji yanaongezeka. Hyperthermic lesions of the mouth, wakati mwingine unaweza kuona kuna vitu fulani hapa kwenye mdomo. Intervention for patient with fever. Kuna mtu sasa ana joto liko juu, unafanyaje? Una monitor vital signs, unahakikisha unajua vital signs zingine zikoje. Assessing skin color and temperature, unaangalia rangi ya ngozi na joto. Monitor white blood cell count, lazima tuangalie white blood cell count. Joto, fever ni indication of an infection. Kukiwa kuna kiumbe kimeingia kwenye mwili, basi mwili huwa una set point, joto linakuwa juu. Likishakuwa juu, ili iweze kupambana na kiumbe kilichoingia. Kwa hiyo tukija kupima white blood cell count tunaweza kukuta ziko raised, yani tukakuta kiwango pia cha white blood cell kimeongezeka. Hii inamaanisha huyu mtu ana maambukizi ya kitu chochote. Hematocrit level and the other laboratory report for indication of infection and dehydration. Lakini lazima upime na vitu vingine vya vipimo vya damu ili kujua kwamba huyu mtu anaweza kawa na kitu gani. Removing extra clothing when the patient feel warm. Ukiona mtu ana joto, anasikia joto, unampunguzia nguo, but provide extra warmth when the patient feel cold. Lakini kama mtu akiwa anasikia baridi sana, unabidi umuongezee nguo. Opening window to increase ventilation, unafungua pia madirisha ili kuweza kumpatia hewa. Mtu akiwa ana hypothermia, ile tuliangalia patient with pyrexia. Sasa tukianza na pyrexia, nao tunakuja kwenye hypothermia, mtu akiwa ana joto la chini. This is the condition when the temperature of the body is below 36. There are three physiological mechanisms of hypothermia, namely, ukikuta mtu ana joto liko chini, maana yake ana excessive heat loss, amepunguza joto kwa kiwango cha juu. Ana inadequate heat production, au joto lake linazalishwa kwa hali ambayo sio inayotosheleza. Impaired hypothalamic thermoregulation. Kuna hypothalamic, kwenye hypothalamus kuna thermoregulator ambayo huwa inaweka kiwango cha joto, set point ya joto liwe juu au liwe chini. Kwa hiyo likiwa liko tofauti, basi unaweza kukuta joto la mtu wa mwili wa binadamu linapungua. Here are the clinical signs of hypothermia. Dalili hizi ukiziona utagundua mgonjwa ana joto lake likiwa litakuwa liko chini, anakuwa na decreased body temperature, pulse and respiration. Kumbe temperature inasababisha joto la mwili likiwa chini, basi hivi vitu pia vinapungua, upumuaji wake unakuwa uko chini, pulse inakuwa chini, temperature. Ndio maana hata ukuta mtu amefariki, maana yake Alianza akapungua viwango vya upumuaji na pulse rate zikawa ziko chini mpaka mtu anafariki, ndio maana unakuta anakuwa wa baridi. Severe shivering, anatetemeka ili apate extra, apate joto la kutosha. Feelings of cold and chills, anasikia baridi. Pale cool wax skin, anakuwa na ngozi ambayo iko pale, iko nyeupe kabisa, ambayo unaweza ukadhania mtu ana upungufu wa damu. Hypotension, ukimpima mtu mwenye baridi, ukimpima hata na pressure yake unakuta iko chini. Decreased urine output, kiwango cha mkojo kinakuwa kiko chini. Lack of muscle coordination, disorientation, anakuwa haelewi yuko wapi, amekuwa confused au amepoteza fahamu. Drowsiness, progression to coma, wakati mwingine anapoteza fahamu kabisa mpaka anakuwa yuko kwenye deep sleeping coma. Mtu utakuta ni moyo tu unapiga, lakini hana kingine kinachoendelea. Hizo ni clinical signs za hypotension. Intervention for patient with hypothermia. No, I said that is for hypothermia. So this is the intervention for patient with hypothermia. Tunafanyaje kuta mtu joto liko chini? Una provide warm environment and dry clothes. Unamchukua nguo kavu afu unamvalisha, unamcover. Una apply warm blanket, unampa blanketi zito kabisa, una keep limb close to body, unambana hivi mikono, unampa mikono aishike iwe karibu na mbavu zake kabisa, abane makwapa hivi. Una cover the client's head with cap or turbans. Kwa hiyo unaweza ukamvalisha hata kofia kabisa. Kwa mfano kama watoto wadogo wachanga, unakavalisha kofia, unakavalisha socks, unakawekea mablanketi, unakavalisha nguo nzito hivyo. Una give warm oral fluid, unampa chakula cha moto. Ndio maana wagonjwa unakuta wakati mwingine wanawapa uji ili kuwapatia joto likae, hali ya mwili ya joto ikae vizuri. Una monitor vital sign, usimwache hivyo hivyo, kila baada ya muda unaenda kuangalia joto lake na pulse rate na pressure zake ziko vipi. Altered breathing pattern and sound. Kuna kitu kingine hapa kinasema altered breathing sound and pattern. Breathing pattern. Vitu gani ambavyo tunavizingatia kwenye kupumua? Kuna rate. Kwenye rate tunaangalia tachypnea, quick shallow breath. Rate. Mtu anapumua quick shallow breath. Yaani mtu anapumua juu juu. Yaani anapumua juu juu. Inakuwa anapumua haraka haraka afu hakamilishi ile mtu anatakiwa apumue, lakini yeye anakuwa anapumua haraka haraka. Hiyo condition inaitwa tachypnea. Tachypnea ni quick juu. Bradypnea, bradypnea kama kwetu tulivyoona kule, inakuwa abnormal shallow breath, haieleweki, sio ya kawaida. Anapumua huyu anakuwa quick shallow, lakini huyu anafanya afu anatulia, unakuja kusikia tena baadaye. Hii inaitwa bradypnea. Bradypnea. Lakini kuna apnea. Apnea ni cessation of breathing, yani unakuta kifua kimeganda, hapumui kabisa. Hasa ukikuta mtu ana apnea, inabidi ufanye jitihada za dharura, ni emergency situation. Kwa hiyo inaitwa rate. Kwa hiyo unaangalia mtu labda anaenda juu anashuka chini, lakini unaona anaenda juu juu au anaenda juu afu anatulia afu anamalizia chini, au mwingine haendi kabisa, inaitwa apnea. Another breathing pattern is volume. Volume, kuna hyperventilation na kuna hypoventilation. Unaona ziko tano, moja, mbili, tatu, nne, tano. Unaweza ukapewa match item ukapewa. Kwa hiyo kuna hyperventilation, over expansion of lung characterized by rapid and deep breath. Mtu anavuta kwa nguvu sana, expansion of lung kwa nguvu. Lakini kuna hypoventilation, under expansion of lung characterized by shallow respiration.
Kwa hiyo huyu mtu anayekuwa anavuta hewa kwa kasi sana anakuwa ana overexpansion, lakini mtu anayekuwa anavuta kwa kidogo polepole sana ana hypoventilation. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo vinaweza ka affect au kinaitwa breathing patterns. Kwenye ukiambiwa explain about breathing pattern, you are supposed to start with rate, unazungumzia hizi tachypnea, bradycardia na apnea. Alafu ukizungumzia volume unazungumzia hyperventilation na hypoventilation. Rhythm, bado tunaendelea kwenye hizi patterns za breathing. Rhythm, kwenye rhythm kuna kitu inaitwa Cheyne ambayo nasema is a Stokes breathing. Respiration is characterized by slow and shallow respiration which increase in rate and depth to maximum. Kwa hiyo mtu anaanza kidogo kidogo, anaanza polepole, baadaye anakuja akiwa anaongeza zaidi. Hiyo inaitwa hivi. Then respiration get slower and slower until they cease completely. Apnea pia, wakati kwenye tofauti kati ya kwenye rate na rhythm. Rate utaangalia anaenda mara ngapi, haraka haraka mara ngapi, lakini rhythm ni ile utakao kuwa unaona hizo movements sasa zenyewe. Kuna the respiration is slower and shallower and they cease completely. Mwingine anaenda polepole kabisa mpaka mwisho wa siku anapoteza kabisa uhai for about 5 to hiyo seconds, then whole cycle begins again. Kwa hiyo mwingine anaweza anaenda anaenda haraka, anaenda hey, afu mwingine anaweza kaanza chini chini chini, afu baadaye anatulia, baadaye anarudi tena. Hiyo inaitwa rhythm. Ndio tunaangalia lap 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 au lap lap lap, hiyo ndio normal. Lakini lap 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 lap, hiyo sio normal. The signs indicate the death is in door. Kwa hiyo ukiona mtu anaanza kupungua pungua hivyo kupumua, basi kifo kinaonekana kinakaribia. SO effort, dyspnea, orthopnea. Kuna condition hizi zinaitwa dyspnea, orthopnea. Dyspnea manake difficult and labored breathing during which the individual has persistent unsatisfied need for air and feel distressed. Dyspnea, mtu anapata difficulty in breathing, hawezi kupumua vizuri. Mfano mtu amepata ugonjwa huu wa asthma, anapata difficulty in breathing, au mtu unakuta amebanwa labda ugonjwa wa corona, hawezi kupumua vizuri, anakuwa anahangaika kutafuta hewa. Kuna kitu inaitwa orthopnea, ability to breathe only in upright sitting or standing position. Orthopnea, mwingine paka umweke degree akiwa amesimama au anasema only upright sitting au akiwa amekaa nyuzi 90 ndio anaweza kupumua. Hiyo inaitwa orthopnea. Breathing sound, tupo bado tunaendelea na hizi patterns za breathing. Breathing sound, mtu anapopumua unasikia sauti ipi? First is called stridor. Stridor is a shrill, harsh sound heard during inspiration with laryngeal obstacle. Stridor ni ile sauti mtu ambaye anaitoa akiwa anaingiza hewa ndani. Wheezing. Wheezing is a continuous high pitched whistling, sauti kama vifilimbi, kama vifilimbi. Mtu akiwa na ugonjwa, kwa mfano mwenye asthma, utamsikia anapata wheezing. High pitched sound occurring on expiration. Sasa and sometime on inspiration when air moving through narrow or particular obstacle airway. Unakuta ile sehemu ambapo hewa inaingilia unakuta imeziba kwa sababu ya immune response. Mwili wa mtu una respond kwa kuweza ku increase surface area ili damu ije ipambane na kitu ambacho kimeingia, kama ni virus au kitu chochote. Sasa mtu mwenye asthma hiyo Airway ikiwa obstructed, anatoa visauti kama vifilimbi, sasa akiwa anatoa hewa nje. Tofauti kati ya stridor na wheezing, huyu anakuwa special on expiration, lakini huyu anakuwa anatoa sauti ambazo ni harsh sound when is called inspiration. Kwa hiyo tofauti ya kwanza ni huyu anafanya inspiration, huyu expiration. Huyu anatoa harsh sound, huyu anatoa high pitched whistling sound, ni sauti ile nyembamba ya filimbi. Kuna bubbling. Bubbling nasema is a gurgling sound heard when air passes through moist secretion in the respiratory tract. Hii bubbling kama vile mtu anakuwa kama vile kuna kitu au kuna vitu vyenye unyevunyevu vimeganda wakati mtu anapumua, inaitwa bubbling. Hizo inaitwa breathing sound. Chest movement. Chest movement is a intercostal retraction in drawing between the ribs. Kwa hiyo chest movement yenyewe ni zile tusema intercostal muscle zinavyokuwa zinafanya movement katikati ya mbavu. Secretion and coughing. Mtu akiwa anakohoa au anatoa majimaji kwenye njia ya upumuaji whatever. Kuna terminology inaitwa hemoptysis, the presence of blood in the sputum. Hemoptysis, mtu anakohoa, anatapika damu, anatema damu, anakohoa, anatoa makohozi yenye damu, inaitwa hemostasis. Productive cough. Productive cough, mtu anakohoa kikohozi ambacho kwa mfano mtu anabanja yale anayoyatema inaitwa productive cough, lakini akibanja akatoka yenye damu inaitwa hemoptysis. Cough contaminated expectorated secretion. Non productive cough, drying harsh cough without secretion. Mtu akisema non productive cough ni mtu anakohoa kikohozi kikavu ambacho hakina majimaji au kitu chochote. So thanks for listening. The session was too long. Thanks for your cooperation. This is the key point which is say about the vital sign monitoring, respiration. Utaangalia hapo. Evaluation, what is the characteristics of normal respiration? Unapoulizwa sifa za normal respiration, lazima uongelee mambo ya rate, uongelee na breathing, uongelee na volume na vitu vingine vyote utaviangalia. What are the factors that affect respiration passive? Kwa utaangalia kila kipengele kipi kinahusika na respiration na nini. Kwa ili kujibu haya maswali inabidi ujifungie sehemu vizuri, usome. Ukishamaliza kusoma notes, umeangalia na video, ukimaliza unakaa sehemu yako peke yako, unachukua maswali, unaanza kushuka essay. Ukianza effect of respiration unaandika peke yake, unakuja za pulse, unakuja za temperature, hapo unaweza ukawa umefanya maswali vizuri. Kwa reference zaidi unaweza ukasoma Fundamental Nursing, Concept of Process and Practice, ukasoma hivi vitabu. Pia kuna Hudson unaweza ukasoma kwenye kipengele cha vital sign. Asante kwa kunisikiliza na kutakia utekelezaji mwema.